Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help Margaret Nduta. Margaret Nduta should not be hanged tomorrow. And I know that you can take your phone, you can call the Vietnam government, and we need not to lose this lady. We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt in this government with this lady, let us do so. Whatever it will take us to do, let us do so, so that we can save the life of Margaret Nduta. Thank you. God bless you.
Hi guys, nilikuwa nataka kuwapea story ya msichana anaitwa Nduta. Nduta alishikangwa na madawa kwa airport. Nduta alikuwa amepata kazi, alikuwa anakuja Gulf kama a common Kenyan, na hii kazi alikuwa ameipata kutoka kwa agent. Agent wakasikizana, alafu ni kama alikuwa na connect kutoka Ethiopia. Nduta akatoka kwao nyumbani vizuri na bagi zake, akaenda mpaka kwa airport, akaenda Ethiopia. Kufika Ethiopia, safari ikachange. Sasa tena si ya Gulf. Nduta akaambiwa sijui anaenda kazi Vietnam ama, akapewa bag, akaambiwa ukifika enda na hii bag, akapewa pale Ethiopia. This is the story yenye imenifikia ama yenye iko utai, maybe umesikia hii story ama hujasikia. Sasa Nduta akashikwa pale kwa airport ya Vietnam. Akashikwa na madawa. Sasa amekuwa amefungwa for 1 year. Judgment imefanywa like 14 days ago. And tunajua Vietnam, the law is very tight. Akahukumiwa kunyongwa. Sasa amebakisha siku kadhaa anyongwe. Just a moment of silence. It's so bad, eh? And sometimes it feels so bad. Eh? Some people are very wicked outside here. And I want you to understand this. Hata kama unatoka huko Gishagi, huko Mushadha, huko ndani, you don't have any exposure. Tell a friend to tell a friend. Na agent. Agent wa sahi. Hakuna mtu akona haja na mwingine. It's all about money. And it's so sad. Unalipa pesa, uende ukakufe. It's so sad. Unakufa unalipa pesa agent, unaenda kazi. Safari yako ina change. Mama huyu msichana wameshangaa sana, wameona juzi ati msichana wao amehukumiwa kifo. Ako ati ako Vietnam for 1 year, wajamsikia. Amehukumiwa kifo. Alishikwa na madawa kwa airport. A very maybe innocent Kenyan. Tulisemanga hii story and I want to repeat this again. Hata kama umetoka huko ndani, unaona uko Gishagi huko ndani. Is it your first time? Hata kama ni first time yako ya kutravel, avoid kubebea watu mizigo kwa airport. Either agent wako akwambie shika hii bag, hata kama amekupea kutoka Kenya, sijui pelekea best yangu, sijui pelekea sijui nani. Don't. Sijui best yako amekwambia nikujie na hizi bag. Atunakuja lini? Ati wacha utapewa kwa mzigo hapo unilete. Na kitu ingine, mabeste kwa airport, be aware. Watu wanafanya vitu mingi sana kwa hii dunia. Kuna mtu tu amekaa hivi, ametafuta mtu amkumvukishia hiyo bag. Hata watoto, people are doing even kids, watu wanafanya children trafficking. Wacha kushikia watu watoto, wacha kuvukishia watu bags, utacheka kwa matatizo. Wenye mnasemanga sijui CCTV, hakuna CCTV. Before CCTV kufikie, And let me tell you something. Kwa koti, they don't deal with the ati sijui nini, they deal with evidence. Evidence. Wanajuaje kama huo mtu mlikuwa mmeongea mpatane kwa airport? Akupe hiyo bag. Yes, imeonekana kwa CCTV mlikuja mkakaa mkakaa chap. Anajuaje? CCTV inajuaje kama huo mtu mnajuana na inanga sauti? Mwenye wanasemanga CCTV airport kuna CCTV. Acha nikwambie, hii dunia si mama ya mtu, mamako ako nyumbani. Ukiwa mtu mzima, just know, anytime you put yourself kwa shida, uko peke yako. Hii dunia si mama ya mtu. And there are those small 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 things unaweza avoid. Watu wengi nawaambianga hapa wako kwa hizi wamefungwa, wako prison. Wengi hata hawajui nini kilifanyika. Wengine hata wanaweza kuambia there are so many innocent people, they don't know kuliendaje. Imagine umejipata ati bagi yako imepigwa search, imepatikana na bangi. Saa hizo unaanza kusema ati unajua ni best yangu aliniambia ati nimbebea hii bag kutoka Kenya. Ati unajua ni best yangu alinipea hii bag kwa airport. Do you think serikali iko na hiyo time ya kukusikiza? Ikuwe serikali ya sijui ya Vietnam, ikuwe hata si Vietnam, ikuwe serikali ya Gulf ya Kenya, unadhani wako na hiyo time ya kukusikiza? Ati umekuwa na best yako? Do you think they have that time? Wewe unataka kuniambia nyinyi mko na nguvu mingi sana, unaenda kutafuta kazi nje ufanye, unataka kudemand CCTV ya airport. Kuna CCTV, utolewe CCTV, wewe jua ni mkuu sana. Before uongee hizi vitu zote utakuwa umehukumiwa na umefungwa. Tuko pamoja. And there are these things, ignorance, vitu zenye tu unaweza avoid. Sijasema usichati na watu, juana na watu kwa airport, ongea, exchange number, right? But mambo mingi, ati nibebee hii bag, ati sijui nivukishie hii, ati sijui niko na mizigo mingi nishikie hii. Nakwambia hiyo nini ikilia, hiyo bag ikiskaniwa ipatikane na kitu, unaambia hebu simama kando kwanza, unaokotangwa hapo na CID kama chuma moto, unaokotwa kama ugari moto hapo. Hiyo story ya kwanza kujiexplainia ati sijui ni ya best, sijui ni ya nani, sijui ni ya hiyo time hakunanga, my sister, my brother, hakuna hiyo time, hakuna. Na hizi ni vitu zenye unaweza avoid. Avoid kubebea watu mizigo kwa airport. Avoid kubebea watu mizigo kutoka nyumbani. Kuna watu wamekaa huku 10 years. Hata wananga, kuna watu wamekaa huku 10 years, 10 years, 15, even 20. Kazi yao tu ni kutumana vitu kutoka Kenya. Hao watu hata wanatafutwa hata na serikali za huku. Wako tu huku wamejificha. Mtu wewe ulijua mtu 10 years ago, anakwambianga tu ako Gulf, anakwambianga sijui ako US, sijui ako wapi. 10 years, umemwambia unakuja, anakwambia sijui nibebee hii bag unilete. Wewe so innocent, unabeba bag unapeleka. I understand it's your first time, even second time of that, you don't know, ama maybe unasema hujui nini inaendelea. But I'm telling you this today for free. Avoid kubebea watu mizigo. Huyo mtu anaweza kuwa amebeba bangi. Bangi zimewekwa kwa sukuma, bangi zimewekwa kwa unga. Siku nyingine mmeona unga imeraruliwa hivi, imewekwa madawa. Unga imeraruliwa hivi, imewekwa bangi. Unga zimejaa huku. Sukuma zimejaa huku. Wacha kubebea watu mizigo. Bro, hata kama wewe unatoka hapa, wengine unatoka hapa Gulf unaenda home. Wacha kubebea watu mizigo. Nakwambia hiyo alarm ikilia pale. Pale kwa airport. Hakuna za sijui, serikali yeyote kwa hii dunia, hakuna story ya sijui nilipewa na nani, ati sijui nani ndiye alifanya before investigation ifanywe. Utakuwa wapi wewe? Kitu yenye unajua si mtu unajua, si mtu unaamini ama hujui, kitu unaletewa unaona ni kitu mpya, yes hii nimeletewa, ama unajua tu vizuri, huyu mtu hii kitu imetoka kwa duka ikaletwa, mimi ndio nimekutoka nayo kutoka kwa duka, mimi nitaleta. Si ndio? Kama ni kitu najua mimi mtu amenitumia pesa akaniambia nichukulie hii, ama amefanya delivery nichukulie hii niletee. Unajua ni kitu, yani kitu open unaona tu ni kitu ya kawaida tu. But avoid hizi vitu ati mtu anakuletea sijui bag, kitu package imefungwa, ati sijui pelekea sijui nani, sijui pelekea nani, sijui nishikie hii, sijui nivukishie hii. Nakwambia utajiweka kwa majaribu. Utajiweka kwa matatizo, utafungwa bure. Tuko pamoja. So I feel bad for that family. Aki wanalia, wanateseka. Sasa wanashindwa watafanya nini? Mtoto wao ananyongwa. Wanaomba tu serikali iwasaidie. Guys, anyway. Hi guys, nimerudi tena, nataka kuongea story ya Nduta kidogo because watu wanauliza maswali mingi sana.
And nimesoma comment zenyu zote, so that's why nataka kuzijibu hapa za Nduta. Na nikijibu, Nduta ni ule msichana alishikwa Vietnam akiwa na drugs. Alikuwa anatoka Kenya but alikuwa anakuja kazi Gulf. Safari yake ikabadilika ikakuwa ni ya Vietnam. So guys, let me give you the story how it started. So Nduta alipatanga tu mtu wa kumsaidia, agent. Kama wasichana wale wengine wote, kuna wasichana hata wanasaidiangwa, watu wanaendanga hata Saudi Arabia for free kufanya kazi. Basi ona watu wanakujanga mpaka hii Doha, hii Qatar for free kufanya kazi. Kwa watu wanaendanga hata Bahrain, everywhere, Gulf for free. Yeah? And I can give you the example. Mimi mwenyewe nilikuja hii Doha for free. Nilikuwa na best alikuwa anaitwa Dennis. Hata sikuwa najuanga Dennis anakuanga hii Doha. Kukakuwa na vacant kwao kazini. Dennis akaniuliza, ni vile tu naonanga, ai na sinipe Terry anaweza fanya hii kazi. Akaniambia, "Terry, by the way, unaweza kuwa interested na hii kazi." Kamuuliza, kazi iko wapi? Iko Doha. And let me tell you, at that time I was going through difficult time. Nilikuwa na time nini sana. So nikaona hai hii kazi wacha nichukue tu venye tu iko, wacha tu nichukue. The same thing ilifanyika na Nduta. Nduta alikuwa tu kazi, akaambiwa kuna kazi imetokea and utaenda kazi Gulf. Nduta akukataa, akasema ni sawa. Ni sawa. Wenye wanauliza stori za visa, sijui ya kusoma visa, sijui ya kutoka kusoma ticket. Nduta siku ya kutravel wakapatana na agent wake wapi? JKIA. Hata sasa tuseme hata alitumiwa ticket ama aliambiwa hakuna kazi Gulf, kazi unaenda Vietnam. Situation mtu anaangalianga. Let me tell you, the enemy is poverty. The enemy is poverty. Na watu wengi wameingia kwa hii mtego. Kuna watu wazuri wanaweza kusaidia for free na usaidike kama Dennis, na kuna watu wazuri, kuna watu wengine they will take advantage of your situation. Watakutumia vibaya. Tuko pamoja? So Nduta aliambiwa kazi yenye iko ni ya Vietnam. Unaona? Na since hakuna ndege inatoka Kenya inaenda Vietnam direct, Nduta lazima angeconnect kutoka Ethiopia. Tuko pamoja? Mwenye atauliza kwa nini alienda, acha nikuambie. Put yourself kwa hii kiatu. Mashida ni mingi Kenya. People are going through too much. Mashida ni mingi. Alafu wanaangalia familia yako kwenye unatoka. Alafu pia unaangalia sasa maybe hata uko na watoto. Unaangalia nyuma tumeambiwa Vietnam, unasema tutaki. Unasema si kazi tu ni the same. Na nitalipwa, si ni contract ya miaka 2 peke yake na nitalipwa. Basi nitaenda, is it a must niende Gulf? Hata sasa ukiambiwa utaenda Saudi Arabia, utaenda sijui wapi, sijui Vietnam, hata China. Na unalipwa. Unadhania mtu atakataa? Ukiangalia situation, poverty na nini na mashida mingi mingi zimekufuata. Alafu siku ya kwanza ku travel international, vichwa zinakuanga zimejaa. Kuna mtu hata ajuangi kusoma, saizi hata kusoma inapotea. Sijui terminal, sijui seat number, sijui visa, sijui kuna document zingine hata uelewi. Guys, we need to understand these things happen. Alafu pia nikwambie watu kama hawa kutumia watu kwa situation zao, wanatafuta watu ushago huko ndani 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 huko ndani kabisa. Mtu mwenye hana exposure. Ni watu wangapi wako hii Doha? Hata mtu kufungua mlango hajaiona hata mlango ikijifungua. Hajaiona mlango hata ikienda sijui round like ikienda hivi. Hajaiona. Hajaiona hata lift. Huwa watu wangapi hata mtu anaogopa hata kupanda kwa nini? Zinaitwa aje hizi nini? Hizi za stairs. Mtu anaogopa kupanda, anaona ni kama ataanguka. Watu hawana exposure. Watu wanakuja huku hata wajue hata kutumia kadi ya ATM. Mtu anangoja tu aone Mkenya mwenzake ama mtu wa Afrika yote amsaidie kutumia kadi. Wewe unasema ati kwa nini hakuwa anasoma? Wewe unajua venye watu wanakuanga wamechanganyikiwa. Alafu tena umekuwa umetoka ushago ushago hata hujatoka town. Watu wenye wanatoka town wanachanganyikiwa ni mtu mwenye atoka ushago ushago kabisa ndani. Guys, it can happen to anyone. We need to understand this. And when it comes ni mtu anakusaidia. Imagine hata kama Dennis angeniambia na Terry, niko na bag, nilikuwa nataka utapewa na brother yangu ama best yangu uniletee, ningesema hapana. Imagine kama angekuwa mtu mbaya, ningebeba tu hiyo bag ningeshikwa. Same thing happened to Nduta. Nduta alifika Ethiopia. Venye alifika Ethiopia, akapewa bag na mtu anasema anaitwa Njoroge. Akampea bag, akamwambia aka bag ukifika mwenye atakukujia kwa airport atachukua hii bag. Same thing happened. Wasichana, kuna msichana alishikwa hapa Doha, hapa kwa airport. Unga ikararuriwa hivi. Ilitolewa nini unga? Unga iliraruriwa, ilitolewa nini? Guys, watu wanabebanga hizo vitu. Ukipita bahati yako, ukishikwa uko peke yako. And let me tell you this, wenye wanasemanga sijui CCTV, sijui nini. CCTV inajuaje kama wewe mlikuwa mmeongea na huo mtu mpatane kwa airport?
Inajuaje? Na ina hata sauti. Alafu wacha nikwambie, koti wanadealingi na evidence. They don't deal like niliambiwa, nilifanywa sijui nini. Nduta alishikiwa airport ya Vietnam. Amekuwa amefungwa for 1 year. Imagine, judgment imefanywa 14 days ago na leo ni siku ya mwisho. Let us have a moment. Na nilisikia jana, nilikuwa naona hapa TikTok live Ambanya akisema Kururi alikuwa akasema president anajua and so kama government inajua, unaona, so we are just, I don't know, tunaomba tu Mungu aingilie. If government wanaweza ingilia, waingilie kesi ya Nduta, cause ijahapenia Nduta peke yake, imehapenia watu wengi. How many Kenyans wamefungwa huku nje? Cause wamepatwa na hii, wamepatwa na hii na hii na hii. How many Kenyans? How many Kenyans wamewekwa kwa hiyo trap? Unaenda safari wapi? Maybe hata US, unaenda safari sijui wapi, unapewa bag. Ama unapatana tu na mtu airport anakwambia nishikie hii bag. Anakwambia niko na mizigo mingi nipitishie hii. Hapo unashikwa. Na ukishikwa unaangalianga ati mwenye alikuwa unamkosa. Be aware of all these things. And when it comes to this story ya kusaidiwa, nimesema poverty is the enemy. Na nimekwambia hivi, all this agency you know. Yeah? Mtu yote anataka kutumia vibaya. Wanatafuta mtu mwenye ana expose hata kidogo, mtu mwenye ako na shida. Very innocent Kenyans, innocent souls ndio wanafungwa huku nje. Very innocent, lakini ulishikwa na hiyo bangi, ulishikwa na madawa, ulishikwa sijui na nini. Kwanza let me tell you, when it comes to drugs, Nduta alishikwa na 2 kg of cocaine. Na mnajua nini Vietnam, let me say, mambo zao ni ngumu sana and the law is very tight. Amehukumiwa kunyongwa and today, leo ni siku yake ya mwisho. You can imagine, nimeona familia yake. Oh God. It's so sad. It's so sad. Na mtu asiseme ati so sad by the way. Imagine mtoto wa wenyewe kutoka nyumbani kwao, achange kwao nyumbani ama ajisaidie, ameenda kukufa. And kama uko hapo, people are very wicked. Guys, I don't have anything to say, guys.